Wakati Diamond Platnumz anamuoa Zuchu hatukuzidi saba.
Na wewe ulikuwepo?
Yeah, hatukuzidi watu saba kwenye kushuhudia tukio lile.
Kwa anatakiwa mpige simu Baba Levo.
Yes, kwenye tukio lile kama mtoto wa kwanza ilikuwa lazima nishuhudie mzee wangu akiwa anafunga ndoa. Na nataka nikwambie very simple. Mimi ndo mmoja kati ya watu ambao nilipigania mpaka nikatukanwa, nataka sio kumzalia Diamond, nataka kufanyaje, kwa sababu ya kupigania penzi lake la Diamond na Zuchu. Sijui kama unanielewa. Kauli zote nilizoongea ni kwa sababu kuhakikisha wale wanakuwa wapenzi na wanazaa watoto. Sasa hivi wameshaoana, wamefunga ndoa. This time ni kupambana na Zuchu aweze kupata mtoto. Na nimemfundisha, mimi na watoto wengi sana. Mimi na watoto watano, umeelewa vizuri? Na Diamond Platnumz sasa hivi ana watoto watatu. Na nimemfundisha Diamond namna ambavyo ya kutengeneza mazingira ya kupata mtoto mwingine wa kiume. Sijui kama unanielewa vizuri. Kwa Zuchu kuna vitu nimemfundisha namna ya kuvitengeneza, hasa wakiwa faragha. Atapata mtoto wa kiume Diamond Platnumz, mtoto huyu atazaliwa na Zuchu, wanapendana sana na mapenzi yao ni yani huwezi kuingilia.
Sana.
Ile issue ya kusema talaka moja, talaka tatu vipi?
Nataka nikwambie kitu kimoja very simple. Nataka kuwaonesha kwamba Mange Kimambi kuna taarifa nazozipata ambazo ni zero. Watu wanampiga hela dada wa watu yuko Marekani ana haha kule analipa bili, wanampiga hela, wanampa taarifa ambazo ni zero. Sijui kama unanielewa, taarifa ni za uongo. Na moja kati ya watu ambao Mange alikuwa anataka taarifa za Diamond za ukweli, mimi ningekuwa namuuzia, ningekaa na Diamond ambaye ndugu yangu Diamond, hii vipi niuze nipate walau angalau. Na negotiate na mzee wangu nimuuzie taarifa. Ningemuuzia zile picha za Zuchu na Diamond Platnumz zile ambazo ampiga Diamond amshika Zuchu kichwani siku ile. Nakumbuka Zuchu alilia sana, machozi aliloa pale karibia kwa Sheikh Pote aliloanisha vitu. Zile picha zote ambazo Diamond Platnumz alikuwa anapiga nilikuwa nazo. Video, nina video zingine kama Mange akitaka nitampa. Na video zingine baada ya Shesa watoto kuzima kamera na kila kitu, mimi ndo nikaruhusiwa kuwasha simu. Simu ya Diamond nikawa na warekodi. Baada ya hapo nikajia drop. Vitu navyo na vitu vingi. Kwa hiyo sisi kama WCB niwaambieni tu ukweli. Sisi tunataka kuona mzee wetu akiwa na furaha.
Sahi. Sahi.
Tunataka kuona mzee wetu akiwa na amani ya moyo.
Sana.
Amani, nawaambieni hapa, nawaambieni siri, amani ya moyo ya Diamond Platnumz kwenye mahusiano, kwenye mapenzi ni Zuchu.
Sahi.
Na nitawaambieni kwa nini ni Zuchu. Moja, Zuchu mnayemuona pale sio binti mapepe msaliti limbukeni mluka huku na huku. Zuchu ni binti anatoka studio, katoka studio ameenda msikitini, katoka msikitini karudi nyumbani, kajifunika ushungi, amsubiri Diamond waje watafute watoto. Hakuna, sio mtu wanawake wengine wa kurukaruka mara anataka sio hivi. Hana. Unamuona binti jinsi alivyo. Ni binti amefundwa, amefundishwa. Haya mambo mengine, migogoro, kugombana kwenye mapenzi na kila kitu, ni mambo ambayo huwa yanatokea kwenye mahusiano yoyote. Wanagombana mke wa shehe na mme wake ambaye ni shehe, wanagombana. Hivi migongano ndani ya nyumba lazima iwepo, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye wanawake mabinti wenye umri kuanzia miaka 18 mpaka 26, 87% ya mabinti wote Tanzania wanatamani kudeti na Diamond Platnumz. Kwa Zuchu competition yake ni zaidi ya wa mabinti zaidi ya 800,000 ambao wote wanavizia hapo hapo kwa Diamond. Kwa lazima awe na wivu na lazima kuna muda fulani Zuchu kama Zuchu anaona kabisa labda mzee wangu anaweza akayumbishwa na mahusiano, lakini Zuchu ni mwanamke bora wa Diamond Platnumz. Nimefanikisha, wamefunga ndoa sasa hivi naenda kufanikisha wapate mtoto. Zuchu atazaa mtoto wa kiume na Diamond Platnumz kabla ya 2027.
Watu saba ambao mlikuwepo, inadaiwa Mama Diamond amekuwepo, ambaye tunaamini ni nguzo kabisa.
Tuko hapa. Yeah.
Hiyo vipi? Huoni mpaka wewe unakuwepo, alafu mama
Nimetaja watu saba, wewe umejuaje kama hakuwepo? Wewe unajua unatabiri.
watu wanapoongea,
Wewe unatabiri, mimi nakwambia uhalisia. Nimekutajia watu saba tuliokuwepo pale. Mimi, Diamond Platnumz, Zuchu na Ustaz. Au ni wangapi? Watu wanne au watatu unawajua? Sasa unaongeaje kama hakuwepo?
kwa sababu hapo kuna mama yake ndani.
Wewe unajuaje kama hakuwepo? Sasa wewe najua unataka nikupe siri kwamba alikuwepo au hakuwepo.
Baki hivyo hivyo gizani.
Baba Levo, natamani kufahamu siku ya JP ya juzi Diamond alikuwepo, Zuchu alikuwepo, lakini walikuwa wamekaa mbali sana.
Yeah. Walikuwa wamekaa mbali.
Picha nyingi zilizokuwa zikimuonyesha Zuchu alikuwa akionekana kama akakasirika.
Yeah.
Kwa nini hakukaa pamoja hapa?
Kwenye harusi ya Jux na mke wake Mnigeria, Diamond alikaa mbali pamoja na Zuchu kwa sababu walikuwa wamegombana. Haya, kuna shida gani? Wasigombane, yani ni watu gani? Nimekwambia migogoro ipo. Walikuwa wamenuniana, wamegombana. Baada ya hapo waliporudi nyumbani ni mwa mwa, mambo yameendelea. Ina shida gani hiyo? Yaani unataka kuona kama ni kitu kibaya sana. Sio mbaya. Walikuwa wamegombana siku ile. Ah, kingine ni nini?
Rudi kwa Mandas. Mandas kumchagua D Voice.
Sasa labda kupitia nafasi hii, ni kweli alimwimbia ule wimbo ama inakuwaje? Kwa sababu ukisikia
Hiyo naye pengo ni kubwa kuliko maisha.
Bwana,
Meja Kunta tutamng'oa lile jino bandia
ni kweli unasemaje?
sasa
tu.
Kwa sababu hapa pia Baba Levo umesema kwamba wasanii wa WCB pia wanaandikia pia watu wengine wimbo. Sasa inaonekanaje msanii anatafsiri?
Yeah. Meja Kunta ana pengo na watu waliomziba lile pengo waliwageuka. Na wajua wale management yake ya kwanza ya Meja Kunta ambao walitoa hela kwenda kuziba lile pengo, alikuja kukorofishana nao akasema hataki au nakwambia kweli mimi sijajua. Na nitawaambia wale jamaa waje wakachukua lile jino lao, kwa sababu unajua mwisho wa siku no, lazima huwezi kuwa na mdomo na kati unajua siri zako. Tawaambia wale ile management ya kwanza wakachukua jino lao ili Meja Kunta arudi kwenye pengo lake.
bwana, asante sana.
Mwambie bwana.
Sasa ningependa niliweke sawa hili swala kwa sababu sikutaka kulizungumza kwa muda mrefu. Mimi ningependa tu nitoe ushauri kwa mabrothers wangu, lakini kwa wasanii wote wa Singeli. Ujue Singeli sasa hivi, mfano kama mimi nafanya muziki ni biashara, kwa sababu ndio inaendesha maisha yangu, inaendesha kila kitu. Yani mimi sina biashara nyingine nje ya muziki. Kwa hiyo inapokuja kwenye sekta ya kazi yangu nahitaji userious kidogo uwepo. About Meja Kunta nilifanya naye wimbo X18. X18 mimi nilirekodi, ulikuwa ni wimbo wangu toka 2019. Mimi na topiki zangu nimerekodi, mfano t-shirt yangu ni topiki yangu toka mwaka 2018 ninao kichwani. Nikaamua nikarekodi ule wimbo, nikamtafutaga kipindi cha kwanza Meja anakaa Tabata akanikwepa. Nikamtafuta kipindi anakaa Salasala, I think so. Nikamwambia brother, na idea yangu hivi na hivi, nina wimbo wangu kweli. Tukaenda studio nikarekodi ule wimbo wangu mwanzo mwisho. Katika kurekodi nikamtumia meneja wake wa Soiso, kwa sababu bosi wake Jamaica alisema fanyeni wimbo tutaenda kushoot South. Mimi nikampigia hadi mzee, nikamwambia tajiri na wimbo na Meja, mzee akasema baridi, fanyeni naye kwa sababu kaka yako kafanya naye, kwa sababu sisi hatuwezi kutoa nyimbo bila ruhusa ya mzee. Mzee akaruhusu. Lakini sasa meneja akasema yule wimbo hakuupenda.
Vesi mbaya ya nanili.
Tosi shahidi, nimewaforce sana, nimepiga kwa sababu Tosi anashinda zake na Wasoiso, nimepiga sana nikamwambia Tosi, mnaika wimbo ni mbaya. Piga sana simu, akaniambia wimbo sijui nyinyi kutokana na talent yenu wewe na Meja mnaweza mkafanya wimbo mkubwa zaidi ya huo.
Yeah.
Umeelewa? Sasa mimi sikubisha. Sasa haimaanishi kwamba wewe wimbo umeukataa, wimbo wangu utakuwa ni mbaya. No. Mimi nikachukua ule wimbo wangu mbaya ambao management nyingine hakupenda, nikafanya wimbo mwingine, nikafanya wimbo mwingine mbili na Meja, management ikachagua wimbo mmoja. Kwa katika ule wimbo ambao ulichagua, mimi sikuutoa wala sikuutiza wala sikuchukua neno mpaka sasa hivi ule wimbo uko. Kwa mimi nikachukua zile nyimbo zangu ambazo zilikataliwa nikaamua kuzimba mwenyewe kwa sababu mashairi ni ya kwangu, biti la kwangu.
Hilo ni kosa hilo.
Kwa hiyo mimi sikuona kosa la mimi kusema kwamba kuchukua wimbo wangu kuuimba sehemu nyingine. Even if hata nilivyompigia Meja akaniambia mimi nimelalamika kosa, kwa nini hakunipa taarifa? Nikamwambia sikukupa taarifa kwa sababu ule wimbo tuliofanya mimi na wewe ambao ulishapitishwa upo. Kwa mimi sioni faida ya kutoa taarifa, angalia kwa ule wimbo hauko katika mahesabu yenu, na wimbo mimi kwa sababu ni hatimiliki yangu, mashairi ni ya kwangu, mimi nina haki ya kuimba wimbo wangu kokote na msanii yote ninayemtaka.
Jamani, mimi nashangaa hivi si ni nini ambacho kinasumbua kichwa.
Yeah.
Maelezo ni mafupi yanaeleweka. Wimbo walifanya, management ikaukataa, mwenye wimbo akauchukua, akamtoa Meja Kunta akafanya na watu wengine.
Chukua kaimba na mtu.
Huwezi kumpangia. Mimi mwenyewe nishafuta watu wengi sana kina Linux na nishafuta kwa nyimbo zangu. Unaweka mtu mwingine mnafanya naye kazi. Sijui kama unanielewa.
Sahi.
Ni kitu cha kawaida sana.
Kwa hata uwasilishaji wake wa malalamiko alitakiwa aweke kama da mdogo wangu, labda utakiwa unipe taarifa, lakini maelezo yake yalikaa kama vile umeiba wimbo. Ushaelewa? Kwa watu wengi wakachukua kama vile nimeibia nyimbo. By the way nilikaa kimya kwa sababu mimi na Meja tunaheshimiana sana. Mimi kwa Meja nawaheshimu sana, lakini tungesema twende neno tu neno mzee, mimi naongea.
Yeah.
Yaani mimi wimbo ni wangu, sema ndio nimeibaje wakati mashairi yangu
Jibu ni lipi? Uliiba hujaiba?
Utajibia kitu chake mwenyewe.
yote.
Na huo wimbo mwingine utautoa ambao umefanya.
Hatutoi.
Natatua.
Hatutoi.
Natatua.
Nasema hivi, hatutoi.